Tulikuwa tumekuja kufundisha walipa kodi juu ya mabadiliko ya sheria za kodi yaliyotokea kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2022. Katika mabadiliko haya, serikali imelenga kuwezesha sekta za uchumi. Lengo kubwa hapo ni kuwawezesha wao waweze kuzalisha na kuweza kufungasha bidhaa zao ziongeze ubora na kuweza kuuza bidhaa hizo nje ya nchi kwenye soko la nje zikiwa bidhaa bora kabisa. Lakini pia imeweza kuweka ushuru kwa baadhi ya bidhaa ambazo zinaingia kutoka nje ya nchi kama vile mawigi, ndevu bandia na vitu vingine. Lengo kubwa hapo ni kuwezesha viwanda vya ndani ambavyo viko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki ziweze kuzalisha bidhaa hizo na ziweze kuuza kwa wananchi wa jumuiya hii. TRA tunaendelea kuongeza usajili wa walipa kodi kwa sababu serikali kwa kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuwezesha TRA kwa ujumla wake kuweza kutupatia watumishi zaidi ya 1000, na sisi kama mkoa wa Kagera tumepata watumishi zaidi ya 50 ambao wanatusaidia katika kutekeleza majukumu yetu, ambapo sasa hivi wafanyabiashara tumeweza kuwaongeza wengi sana, na wale ambao wameingia kwenye VAT tumeweza kuwasajili watu kwenye VAT kwa mwaka huu. Tangia wale watu wamefika, tumesajili watu 361 kwenye kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Hii ni shukrani ya dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutusaidia sisi kama TRA kuweza kumsaidia yeye kuweza kukusanya mapato ya serikali.
Yani wao wakiwa na mabadiliko fulani kuhusiana na kodi fulani, umeshafanya makosa miezi mitatu umewalipa zaidi, baadaye ndio unakuja kuzipata taarifa kwa watu kwamba kodi fulani imebadilika. Tunaomba kama ambavyo barua hii ya semina hii imetufikia, ndivyo wafanye, na inapotokea mabadiliko yeyote kuhusiana na kodi zao, wao wanatupa taarifa kwa wakati ili kusudi tusijikute tumelipa kiasi zaidi.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mnamo mwezi wa 5 alifika hapa Kagera akaweza kusikiliza kilio cha wafanyabiashara na akawa ametoa msamaha wa kodi. Taarifa hizi zimfikie kabisa kwa sababu alionyesha nia ya dhati kwa lengo la kuwasaidia Watanzania na wafanyabiashara. Lakini swala hili hili la VAT, maana VAT ni kodi msingi, tulishapendekeza tukasema ili kuweka uwiano sawa na wafanyabiashara wakaweza kutumia EFD mashine na wakaweza watu kulipa watu wote kwa usawa, basi kodi ya VAT ianzie kwenye chanzo, viwandani, mipakani, viwanja vya ndege, lakini na maeneo maalum ambapo bidhaa zile zinaanzia. Kwa hiyo mimi ni shauri serikali ikubali kabisa maombi ya wafanyabiashara. Sisi kama wadau, kama jumuiya ya wafanyabiashara, tunayo nia kubwa sana ya kuhakikisha serikali inapata mapato ili iweze kutekeleza miundombinu ambayo ingeweza kuwasaidia wananchi.